Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula hadana Allah wassalatu wassalamu ala alhabib sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji katika imani ya Kiislamu na wale wana imani tofauti na Uislamu. Alhamdulillah, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha siku ya leo tukaweza tena kuonana bila kumhonga au kumlipa chochote. Maana kuna wengi walikuwa na mipango yao, walitamani kufika siku ya leo wafanye mambo yao, lakini maskini ya Mungu hawakujua kama mwisho wao umefika, na hivi twazungumza, wamenyamaza, hawawezi kusema, hawawezi kufanya lolote, ila ni kusubiri tu haki yao kwetu sisi kuwasindikiza. Waliobaki mimi na wewe turudishe shukrani kwake Azza wa Jalla na tumuombe atujalie na sisi tuweze kufaulu duniani na mwisho wetu tuweze kupata mwisho mwema. Naam, mada ya leo kama ilivyokuwa kawaida ni mada inaendelea sehemu ya pili ya Paulo, na leo tutazungumzia Paulo hawakuonana na Yesu. Paulo hawakuonana na Yesu hata dakika moja. Ndio mada yetu ya leo. It means Paul is a total stranger to Jesus Christ, son of Mary. Hiyo ndio mada yetu siku ya leo inshallah. Na kabla hatujaingia katika somo, tuko na mgeni ambaye atatuambia ametuletea nini. Kama ni pastor atatuambia, au kama ni mwanafunzi pia vile vile atatuambia. Habari yako brother?
Mzuri. Kwa majina naitwa Joseph Luvanga.
Unaitwa Joseph Luvanga.
Luvanga.
Okay. Ulikuwa una plani gani ambayo labda imekuchukua muda mrefu mpaka sasa ndio ukaamua kuja au kuomba nafasi katika studio zetu?
Kwa mimi niko nataka kujifunza mambo mengi sana. Umekuwa mwalimu wangu kwa muda mrefu sana. Kupitia kwa redio.
Ukisema nimekuwa mwalimu wako muda mrefu namaanisha nini? Maanake ieleweke vizuri. Mimi sikujui, sijakuona, nimekupata tu kwa simu na ndio tumeonana hivi sasa. Naam.
Nimekuwa nikisikiza Iqra FM. Kuna rafiki yangu mmoja aliniintroduce kwa hiyo kwa
Ongea kwa mic hapo, maanake unasikika. Naam.
Sorry. Kuna rafiki yangu mmoja ndiye aliniintroduce kwa Iqra FM.
Naam.
Nikakuwa nikisikiza vipindi vyenyu.
Ndio. Okay. Wakati gani alikuintroduce?
Hapo ni 2015.
2015. Mashallah, muda mrefu eh. Kwa hiyo unajua kila kitu wewe. Okay. Sawa sawa. Kanisa yako ni gani?
Ilikuwa Jeshi la Wokovu.
Salvation Army.
Salvation Army, yeah.
Okay. Unajua historia kidogo ya Salvation Army? Unajua mwanzilishi ni nani? Hebu tuambie.
Alikuwa anaitwa William Booth na Catherine Booth mkewe.
William Booth na Catherine Booth.
Na Catherine Booth, eh.
Okay. Very good. Walikuwa wanafanya nini kabla ya kanisa?
Hapo siwezi jua sana juu sasa ni wazazi, nilifuata mambo na wazazi saa vile walinipeleka nikajua historia kidogo.
Okay.
Wote wawili walikuwa ni wanajeshi na wakaamua walipochukua ritaya wakaona waanzishe kanisa, na ndio unaona harakati zote za hiyo kanisa wanaitana komanda, koplo, captain na kadhalika na meja.
Wanajeshi ya. Captain, Major,
Umeona eh? Hiyo ni kwa sababu walifuata ile system ya kijeshi. Kwa hivyo mambo yao ni ya kijeshi yote. Unaona? Pale hakuna mama assembly kama vile kanisa zingine.
Hapana.
Hata wamama pia wako na makapteni na mameja
Wanaenda tu kama askari.
hivyo hivyo eh? Sawa sawa. Kwa hivyo nakubaliana sasa. Kwa hiyo tu kidogo tumezungumzia ni mpango ya Mungu au ni mpango ya mwanadamu?
Hiyo ni mpango wa mwanadamu.
Ni mpango ya mwanadamu. Kwa hiyo haiwezi kuwa mpango ya Mungu.
Hapana.
Na mtu akiwa kinyume na mpango ya Mungu, namna Mungu alivyopanga, huyo mtu sasa mwisho wake vipi?
Hiyo hali yake hukuwa mbaya.
Inakuwa mbaya eh? Okay, sawa. Sasa mi nataka nianze kufundisha, na kabla sijafundisha nataka nimalizane na wewe kabisa, nikupe nafasi, labda uko na swali unataka kuuliza au sisi tukuulize, na tukimalizana na wewe basi pale pale ndio tutaingia katika program.
Sawa sawa.
Umesema umekuwa ukisikiliza programu yetu mara nyingi
Mara nyingi sana.
na umeamua leo kufika katika studio ili tuweze kuonana.
Kabisa, hata nimefurahia sana.
Ukikutana na Odhiambo mwambie hapa sisi hatukuli watu, aje vile umekuja, tunamkaribisha sana.
Kabisa kabisa, hii ni kweli. Sana.
Sawa sawa.
Kabisa.
Yes. Hebu tuambie, labda kuna jambo uko nalo tunaweza kusaidiana katika mafundisho kabla sijaingia kwa Paulo. Leo nataka kusema kutoanisha Paulo na Yesu. Ndio. Kuna jambo au swali ambalo bado linakusumbua, manake miaka 10, miaka mingi kuanzia 2015, almost miaka ngapi? Around 8 years. Naam.
Nikiwafuatilia,
Okay.
nilipenda programu yenyu na ningependa tu nijue mambo mengi kupitia Uislamu sana.
Ningependa kujua Uislamu.
Nifuate Mwenyezi Mungu.
Okay.
Juu nilikuwa pande hii ingine sikuona, kweli ilikuwa vitimbi.
Okay. Sasa kwa ufupi tu, labda tukiingia katika Qur'an kidogo itatupa mwelekeo au itatusaidia kukuelewa vizuri katika Qur'an.
Sawa sawa.
Tusome sura ya 6 aya ya 125 itupe mwelekeo, manake ukienda kinyume na Qur'ani basi utakuwa umeanguka mtihani. Qur'ani inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema Mwenyezi Mungu, basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumwongoza humfungulia kifua chake Uislamu. Umeona mambo hayo?
Nasikia.
Yaani Mwenyezi Mungu kama anataka kuongoza anakufungulia nini?
Moyo
Kifua chako, anatia Uislamu katika moyo wako. Maanake sisi tumekukaribisha na hatujui ulipanga vipi mpaka ukaamua kutufikia.
Kabisa.
Aya inaendelea kusema, na yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumhukumu kupotea, basi humfanya kifua chake kinakuwa kizito, kinaona tabu kubwa kufuata huo Uislamu, kama kwamba anapanda mbingu kusikokuwa na pumzi. Yaani mtu vile unaona anapanda mlima kwa ile Na nguvu anapumua, yani ile kwa sababu ya kutumia nguvu nyingi akipanda, ile kuchoka na kupumua kwa sauti, kwa sababu anatumia nguvu kulifanya lile jambo au kile kitendo cha kupanda.
Jambo ya.
Kwa hivyo hapa tunaambiwa, na mara nyingi watu utakuta wanapiga simu, wanaongea mambo mengi, ni kama ana hasira, anatumia nguvu nyingi.
Nimewasikia.
Yani anajaribu kupinga ile haki, basi huyo tayari hayuko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kweli.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe miongoni mwa wale wako karibu na Mwenyezi Mungu, wale ambao Allah anawafungulia vifua vyao wakautambua Uislamu na wakawa Waislamu. Aya inamalizia kwa kusema namna hivi Mwenyezi Mungu anajalia uchafu juu ya wale wasioamini. Kwa hivyo kama we haujaamini, basi utajulikana kwa vitendo vyako
Pia kwa
vinavyoenda kinyume na namna anavyotaka Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Lakini wale wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, basi mfano wao unakuwa sawa na Waislamu, manake watakaribia karibu na Uislamu na watataka kujua Uislamu na wataingia katika Uislamu. Aya inayofuata ya 126 inasema, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako. Dini hii ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Bila shaka tumezipambanua aya za Mwenyezi Mungu namna hivi kwa watu wenye kukumbuka ili waweze kufahamu. Kwa hiyo hapa tayari tumeshapata Mwenyezi Mungu anasema hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya mwanadamu. Kivipi iwe ni njia ya mwanadamu? Tutasoma aya moja ya mwisho, alafu kama utakuwa na swali lingine tutaanzia hapo. Njia ya Mwenyezi Mungu inatushika sote. Wasiokuwa Waislamu hawajui kama ni Waislamu, na Waislamu kuna wengine pia vile vile hawajitambui. Quran sura ya 30 aya 30 inasema, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia wanadamu, yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu, na hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. Nimetumia aya hizo kwa sababu wewe ni sawa na mwalimu, kwa sababu umesema unasikiliza kipindi mara nyingi, kwa hivyo sitaki kuingia sana ndani, labda kama una swali ambalo utauliza.
Sawa.
Aya hiyo nimesoma ya mwisho inasema umbile lako, namna Mwenyezi Mungu alivyokuumba, vile wewe unajiona, basi huo ndio Uislamu.
Uislamu.
Na nikikupa mfano mmoja tu uangalie wakati Nabii Adam ameumbwa, alikuwa na mke anaitwa nani?
Hawa.
Hawa.
Hawa, yeah.
Sasa Adam na Hawa, haya majina mawili wanaotumia watu gani?
Hawa najua iko saa zingine naisikia kwa Waislamu, nawasikia sana.
Unaisikia Hawa kwa Waislamu. Okay, kwa hiyo hii ni confirmation ya kuthibitisha kwamba Uislamu ulianzia wapi? Kwa mke wa Adam na Adam mwenyewe, ndio Uislamu umeanzia pale. Kwa hiyo dini nyingine yote itakayokuja kinyume na Uislamu, basi haitakuwa dini ya haki au ya Mwenyezi Mungu.
Ya haki.
Sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje Katika sura ya 3, hiyo itakuwa aya ya mwisho. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Anasema katika sura ya 3 aya ya 85, anasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, na akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Umeona?
Naona.
Hapa Mwenyezi Mungu ameshapanga kila kitu, kiko wazi kwa yule yuko tayari kusikia na kufuata. Ina maana vile Yesu alisema kuna njia mbili, na Mtume Muhammad naye vile vile sallallahu alaihi wasallam amesema kuna njia mbili. Katika sura 64:2 nasema kuna Waislamu katika viumbe wa Mwenyezi Mungu na wengine si Waislamu. Umeona? Kwa hivyo ili ufaulu kwa njia ya haki, ya dini ya haki, kumjua Mwenyezi Mungu wa haki na malaika wake wa haki na mitume wake wa haki na vitabu vyake vya haki na dini yake ya haki na pepo yake ya haki ambayo wanaita paradise, pamoja na bila kusahau Jahannam ipo ya haki. Jahannam ni motoni. Kwa hiyo wale ambao hawako kwa njia ya Mwenyezi Mungu, basi hawa ni watu wako upande wa sheitani, watangojea siku ya mwisho, wataingia motoni pamoja na huyo Ibilisi aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufika hapo, naona nikupe nafasi labda kama una swali lingine la mwisho. Kama hakuna, basi we tulia, mimi niendelee kufundisha ukitafuta swali, na mwisho mwisho huenda nikapata swali la kukuuliza.
Sawa sawa. Mimi tu nitasikiza kipindi.
Ndio. Utasikiza kipindi?
Nitasikiza kipindi.
Hauna swali lingine?
Sina kitu swali.
Alright. Karibu sana.
Sawa sawa.
Lakini ukipata swali basi unakaribishwa.
Sawa sawa.
Utauliza swali mara moja.
Sawa sawa.
Asante. Naam. Paulo hawakuonana na Bwana Yesu hata dakika moja. Ndio mada yetu siku ya leo.